Mchana wa leo sasa tunaungana na mwanahabari wetu Frida Okachi, naye pia akisema zaidi na kutuelezea kuhusiana na jinsi hali ya mgomo inaendelezwa hapa nchini Kenya. Yuko hapa jijini Nairobi. Okachi, usukani kwako.
Asante, nipo hapa katikati mwa mji wa Nairobi ambapo kituo hiki cha Kencom wakati kama huu huwa magari yamejaa hapa hivi na vilevile abiria huwa wamejaa hapa hivi, lakini kwa leo hali ni tofauti kabisa, maana eneo hili limebaki mahame, na nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wasafiri ambao wameweza kukwama hapa hivi wakisubiri gari. Tafadhali naomba uweze kusogea hapa hivi, ujitambulishe jina na vilevile unielezee labda ulikuwa unaelekea wapi na ulifika hapa saa ngapi na unaenda wapi?
Kwa majina naitwa George Kimondo, mimi ni mkaji wa Nairobi, sehemu za Satellite. I've been here from kuanzia saa 1, hakuna magari yote yanaonekana hapa, ni mguu niponye kati ya askari na waitwa andamaji ama waitwa nani. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwa kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nahitaji kwenda nyumbani nikapumzike, nimeshinda kazi, imekuwa ni changamoto. So tungeomba serikali na hao wenye yani stakeholders, sijui anaitwaje na Kiswahili, wasikilizane, kama ni hiyo mama mafuta waelewane, mwafaka upatikane, sote ni kwa Kenya na hii Kenya itakuwa ni yetu miaka even 2027 tutakuwa hapa. So kile ningeomba ni kwamba kuwe na upatanisho baada kati ya hizi vikundi viwili, wenye magari na serikali. Kama ni mafuta, serikali kubali kurudisha chini, nao mambo yote yatarudi shwari, ama vipi wananchi?
Na iwapo magari hayataweza kupatikana siku ya leo, labda utaweza kufanya nini?
Sitakuwa na budi, bali itabidi nijipange na either boda boda, taxi. Kwangu itakuwa kwa kimfuko itakuwa nimeumia, which is not good.
Naomba niweze kuzungumza na msafiri mwingine, ndio hapa, ujitambulishe jina na labda ulikuwa unaelekea wapi na siku ya leo labda umeweza kuathirika kivipi?
Kwa majina naitwa Grace Kialo na natoka side za Dagoretti na nilikuja hapa saa 5, niko hapa hadi saa hii hakuna gari, ni hizi manisan na pikipiki peke yake.
Labda pikipiki ukiuliza bei wanasema pesa ngapi na Nissan?
Iko juu kwanza, pikipiki ni kama 500 hadi home, hauwezi panda. So ndo nimekaa hapa hivi nione kama kutatokelezea hata gari moja hivi, na nikaa kuna dalili.
Wacha niweze kuzungumza na msafiri mwingine wa mwisho, uweze kunielezea jina na unasafiri ukienda wapi?
Kwa majina naitwa Nelson Mandela, mi ni mfanyabiashara. Nimetoka Kisumu, nimeshifika hapa asubuhi na mzigo yangu. Mi nauza fresh produce. So hii mzigo ndo nitoke hapa town nifike Ngong, imekuwa nimeambiwa lazima nilipe kama 5000 ndo niweze kufika na mzigo pale Ngong. So hiyo mzigo yangu itaweza kukauka na nitaenda hasara. Yeah.
Asante, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Na vilevile niweze kukuelezea tu hiki kituo cha matatu, wengi wa wasafiri pia vilevile huwa wanajumuika hapa kuelekea katika hospitali ya Kenyatta, lakini kwa leo hawajaweza kuonekana. Niweze kurejesha ushukani studio.
Asante sana Frida Okachi, mtazamaji akisema hapo na wananchi kuhusiana na hali tete ya leo, mgomo wa sekta ya uchukuzi.